FINYENI YEYE! Ngai! Rĩu hena mũgambo waiguĩka ũkiuga mũrũrũngani ũmwe ũkũregete kũingĩra kĩmariamu-inĩ gĩa borithi ahihinywo. Gũtinamenyeka kana nĩ mũgambo wa mũbirithi kana mũndũ wa kawaida hĩndĩ ĩrĩa arũrũngani megũikagio ngono o rĩu o rĩu harĩa mbunge-inĩ Nairobi CBD.
Wale wako juu ya Inspector General wa Polisi ambao tumewasikia wakitoa kauli ambazo ni hatari, ambazo zinasema ya kwamba Wakenya wapigwe risasi na wauawe. Hao ndio kwanza wanafaa kujukumika, waondoke na wajiuzuru, kisha tuende kwa wale ambao wanaongoza na mkondo wa sheria uchukue mkondo wake. Lakini niseme hapa mbele katika uchaguzi ambao unakuja wa 2027, mambo hii ya magunza ambayo tumeona hapa, na nikinaya tena Nimrod, ya kwamba taifa la Kenya lilipeleka maaskari mapolisi wetu Haiti kwenda kupigana na goons. Tulituma askari zaidi ya 1,000 eti twende tukasaidia nchi ya Haiti kudeal na kupambana na hawa ambao wanajiita goons. Lakini leo hii taifa la Kenya ndio ambalo linajulikana kwa mambo ya goons sana. Tunaona goons wakishirikiana na polisi kutenda mambo ambayo ni ukiukaji wa ubinadamu katika taifa la Kenya. Mpaka tunajiuliza aje kama Wakenya, je, tuliwatuma waende wakapigane na goons kule Haiti ama tuliwatuma waende wakajifunze jinsi ya kushirikiana na goons ili waje wafanye mambo kama haya hapa katika taifa la Kenya? Kwa hivyo lazima kama Wakenya tuweze kuwa ange na tuweze kuwa makini sana, kwa sababu tusipojiangalia tutapata kwamba taifa la Kenya linakuwa kama Haiti, ambapo sasa makundi ya majambazi ndio yanaweza kumiliki ama au ndio wana lead katika matauni yetu.
Suleiman, bila shaka picha tunazoziona ni kwamba maafisa wa usalama sasa wanataka watu waliofika kuweka shada za maua kuondoka sehemu ile kuelekea majumbani, lakini nafikiri ni kama wamesimama kidete, hawataki kuondoka mpaka kufikia sasa. Bila shaka haya ni maandamano ambayo yanaleta hisia mseto kwa wananchi. Si wengi wameshiriki maandamano haya kama ilivyotarajiwa, lakini bila shaka sauti imesikika, imefika, kwa sababu kulingana na jinsi serikali ilivyotarajia ni kwamba watu wangeendelea na shughuli zao za kawaida, lakini katika maeneo kadha wa kadha tumeweza kuona ni kwamba wananchi wameazimia kusalia nyumbani. Nipe taswira yako kutoka hapa, serikali iwajibike kiasi gani kuweza kuondoa hali kama hii siku za usoni? Halafu pili, kwa wanasiasa, mwaka 2027 unahisi ni yapi ambao wanastahili kusema? Lakini kabla ya kujibu, hem tusikize kidogo yanayoendelea.
Naam, wakili Suleiman, nije kwako kisheria, makosa yao ni yapi pale?
Wajua Nimrod, 2025 High Court ilikuwa imetoa guideline wakati ambapo polisi wanamenyana na waandamanaji, polisi wamehitajika wavae either sare rasmi ya polisi na waweze kuwa na lebo ambayo inaandika jina yao ili tuweze kuwajua nani polisi, nani si polisi. Na leo hii ile ambayo tunaona kwenye picha kwa hizo kanda za kamera ni ya kwamba kuna wale polisi ambao wamevaa hawajavaa sare rasmi ya polisi na wengine hata tena wamefunika uso. Kwa hivyo tena kujua nani polisi na nani si polisi pia inakuwa kazi ngumu. La pili, nimeona ya kwamba kamanda wa polisi akizungumza na waandamanaji akiwaambia sasa maandamano imeisha, can you leave, ondokeni. Hiyo si yeye wa kuamua. Hawezi sema ati oh, imeanza saa hii, saa hii mnafaa kuondoka. Hapana, hana hiyo right. So hao watu wanaweza baki pale, wanaweza endelea na hii biashara ya uandamanaji kesho, kesho kutwa, usiku.
Bora kuna notisi.
Ya bora kuna notice. Na hii hata hiyo notisi si jambo la lazima, ni kuwajulisha. Nilisema ya kwamba hiyo notisi si ati tunawaomba kibali au la, ni kuwajulisha polisi ya kwamba look, tutafanya maandamano na tunataka polisi watusaidie ili kuhakikisha kwamba waandamanaji wana amani. Na kwa kawaida vile tumezoea kwamba vile maandamano imekuwa tangu asubuhi, hatukuwa tumeona drama au fujo nyingi. Saa hizi ile ambayo tumeona watu waanze kushikwa shikwa, kupigwa pigwa na kufurushwa, hivi ndio inakuanga taswira kamili ya maandamano katika nchi yetu. At least leo tumejaribu for the last 2 to 3 hours kidogo mambo ilikuwa imetulia, hakukuwa na mambo kama
Ngĩribotera ceceni ya Mũceneneko kuma haha thĩinĩ wa YouTube, ngĩkũria na gĩtĩo tuĩke wa gũsubscribe, gũshare na gũcomment kenda wa video ĩno, na ndũkariganĩrwo nĩ gũtũrũmĩrĩra thĩinĩ wa TikTok na Facebook Mũceneneko. Niĩ njĩtagwo Mũceneneki Wĩgatũ.